Kipindi hiki kinaletwa kwenu kwa udhamini wa Okadeco.
Come te po' capì chi te vo' bene? Si tu le parle miezo americano, quanno se fa l'ammore sotto 'a luna, comme te vene 'ncapa 'e di' I love you. Papà l'americano. Papà l'americano. Americano. Papà l'americano.
Uhali gani mtazamaji wa kipindi cha Ongea na PSPTB? Ni siku nyingine tena PSPTB nakuletea kipindi chake kizuri cha mambo ya ununuzi na ugavi. Kumbuka tu langu jina ni Shamim Ali. Kaa utulie upate kuangalia leo tumekuandalia nini. Kumbuka tu hapa nilipokaa unaangalia jinsi furniture zimependeza, ni udhamini mkubwa wa Okadeco. Siku ya leo basi nitazungumza mengi mengi sana, lakini kumbuka mlikuwa mnauliza watu mitaani wanafanya manunuzi hawana maadili inakuwaje? Mambo mengi mengi sana mlikuwa mnaniuliza, mnanitumia message. Siku ya leo nitazungumzia swala zima la maadili katika ununuzi na ugavi. Studio zetu za Ongea na PSPTB tumetembelewa na mwanasheria wa bodi, inamaanisha mwanasheria wa PSPTB Suleimani Mzava. Karibu sana Suleimani.
Asante sana.
Pamoja naye tupo na mkurugenzi wa maendeleo ya wanataaluma Bwana Ali Songoro. Karibu sana.
Asante sana.
Watazamaji, tukae mkao wa kula tuangalie leo wanazungumza nini katika maadili ya ununuzi na ugavi. Tukianza na Bwana Songoro, mkurugenzi wa maendeleo ya wanataaluma. Mtu anapokuambia maadili ya ununuzi anakuwa anamaanisha nini? Na je, katika suala zima la kanuni za maadili katika ununuzi linazungumziaje suala hilo?
Ya, ndugu mtangazaji, tunapoongelea maadili, kwanza wakati mwingine hakuna definition ambayo iko moja kwa moja juu ya maadili, na ninachoweza kusema pia maadili yanaweza kutofautiana kati ya jamii moja na nyingine na kati ya professional moja na nyingine, lakini labda tu kwa ufupi tunaweza tukasema maadili ni mienendo na tabia ya wanataaluma katika utekelezaji wa majukumu yao. Kwa hiyo inaeleza vitu ambavyo mwanataaluma anatakiwa avifanye au tabia ambayo anatakiwa awe nayo katika kutekeleza majukumu yake. Kwa context hii ni ya ununuzi na ugavi. Na vile vile vitu gani ambavyo mwanataaluma hatakiwi kufanya katika kutekeleza majukumu yake ya ununuzi na ugavi. Labda nieleze kidogo kwamba kwa nini maadili? Kwa nini tunasisitiza maadili katika ununuzi na ugavi? Ukiangalia manunuzi yanachukua asilimia kubwa sana ya bajeti ya serikali, hata ya mashirika, hata ya watu binafsi. Kwa hiyo ununuzi unachukua karibu asilimia 80. Kwa hiyo ununuzi huu kama unachukua asilimia 80 kwa ajili ya vitu ambavyo vinaendesha serikali, huduma ambazo serikali inahudumia wananchi, mahospitali, mashule na vitu vingine. Kwa hiyo maadili yasipokuwepo, ununuzi usipofuata maadili, maana yake kwamba utaharibu kila kitu, utaharibu, serikali haiwezi kutoa huduma sawasawa kwa watu wake. Kama ni mashirika yanazalisha, hayawezi kuzalisha kwa viwango vinavyotakiwa, au zitazalisha product ambazo pengine zina gharama kubwa, kwa sababu maadili, mtu akikiuka maadili ni gharama kubwa. Ananunua vitu ambavyo pengine haviko na ubora unaotakiwa. Kwa hiyo ukiingiza kwenye production, maana yake utapata loss kubwa, na baadaye vile vitu vitakuwa na bei kubwa. Kwa hiyo kwa ufupi ni hivyo, maadili ni muhimu sana. Sasa wameniuliza pia kanuni za maadili. Kama nilivyosema, kila taaluma ina kanuni zake za maadili, wanaita code of ethics au code of conduct. Kwa muktadha wa Hii taaluma ununuzi na ugavi, PSPTB au Procurement Supply and Technician Board, ambaye imepewa mamlaka ya kuwalea hawa wataalamu, ina code of conduct ambayo imeanzisha, yaani kanuni za maadili ambazo zimeeleza mambo ambayo mwanataaluma anatakiwa awe nayo. Kwanza kwa kifupi, imejaribu kufafanua au kuleta utaratibu ambao unaonyesha mahusiano gani mwanataaluma awe nayo kati ya mwanataaluma na mwajiri wake. Uhusiano kati ya mwanataaluma na yule mteja wake. Mteja wake kwa hii context maana yake ni yule supplier, ni yule mzabuni ambaye analeta vitu. Anatakiwa ahusianaje na yeye. Sehemu nyingine ni wanataaluma wenzake, anatakiwa pia ahusiane vipi na yeye. Mfano kwa mwajiri, of course lazima huyu mtu afanye kazi kwa uadilifu. Huyu mtu lazima afanye kazi kwa umahiri. Umahiri tunaita competence. Kama huna umahiri wa kutosha, maanake huwezi kufanya kazi sawa sawa, huwezi kufanya kazi kwa vigezo ambavyo vinatakiwa. Huyu mtu anatakiwa asiwe na mgongano wa maslahi. Wewe kama mwanataaluma wa manunuzi usio kawa na kampuni yako, alafu pia unataka tena hiyo kampuni yako ndio ichukue zabuni katika ofisi ambayo unaifanya, kwa sababu zabuni ni ya ushindani, zabuni ni ya siri. Sasa wewe kwa sababu ni mwanataaluma, alafu sasa siri gani? Hata kama ni kampuni ya mke wako, si utamweleza tenda fulani inaendelea, rekebisha haya mambo. Kwa hiyo haitakiwi. Vile vile unatakiwa uwe na usiri katika document mbalimbali za mwajiri wako, kwa sababu kuna vitu ambavyo ni confidential. Wewe unashikilia, wewe unakutana na hizo document, kwa lazima uziweke vizuri, lazima uweke vizuri. Na mengine mengi ambaye interest kubwa ni kwamba wewe ni unatakiwa kwamba ufanye kazi zako kwa interest ya mwajiri.
Kwa hiyo unazungumziaje Bwana Songoro kwa wale watu ambao katika mchakato wa mambo ya tenda wanaomba rushwa? Swala la maadili wanakuwa wanalifahamu kweli?
Wanaweza kuwa wanalifahamu au hawalifahamu, lakini kwa kiasi kikubwa wanalifahamu, ila tu ni ubinafsi. Kwa nini anaomba rushwa au kutoa rushwa? Anataka akiuke zile taratibu na sheria ambayo zipo ili afaidi. Na kwa nini mtu anaomba rushwa? Sisemei sana, lakini
Hebu tumsikize mwanasheria. Swala la maadili unalizungumziaje nawe?
Kama alivyosema mkurugenzi, swala la maadili kwanza ni swala mtambuka, linaangaliwa kwa vitu vingi, lakini kwenye taaluma ya ununuzi na ugavi tunamwangalia huyu mtaalamu wa ununuzi na ugavi. Huyu mtaalamu kwanza, turudi nyuma, ile mtaalamu wa ununuzi na ugavi ni lazima asajiliwe na bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Anasajiliwa kwa maana kwamba atapata mafunzo. Bodi ya wataalamu wa ununuzi na ugavi inachukua watu baada ya kumaliza vyuo, wanakuja kwenye bodi, wanapata mafunzo yanayofanya wapate weledi, utaalamu wa kuzifanya zile kazi. Kwa hiyo tunaamini akitoka kwenye bodi, huyu mtu akishasajiliwa katika level mbalimbali ana utaalamu wa kutosha zile kazi. Lakini bodi vile vile kwa kutumia sheria ya bodi inawafundisha zaidi ya utaalamu, inawafundisha maadili. Kwa mujibu wa sheria ya bodi, maadili yamekuwa codified, kwa lugha ya Kiswahili yamewekwa katika kanuni. Kwa hiyo mtaalamu anafundishwa do's and don'ts, kama alivyosema mkurugenzi, anafundishwa asifanye conflict of interest, na kama kuna conflict of interest lazima declare mgongano wa kimaslahi, atangaze tenda. Kama mtu anaofanya tenda anamjua, adeclare. Kanuni nyingi ziko zaidi ya kanuni 5 mkurugenzi, ambazo zimebainisha kabisa, na huyu mtu anafundishwa kinagaubaga, anazijua. Kwa hiyo tunategemea akitoka kama mtaalamu asiyatende. Lakini sasa utaniuliza swali, ni kweli anatokea? Kwa nini anatokea? Naweza niseme kama vitu viwili. Na sisi tumefanya inspection sehemu kubwa ya Tanzania. Tumeenda mkurugenzi zaidi ya mikoa 7. Tumechunguza taasisi mbalimbali zinazofanya ununuzi na ugavi. Haya yanatokea, kuna watu bado wanafanya hizi kazi, wengine wanakuta hawajasajiliwa. Lakini tutawaeleza baadaye tumewachukulia hatua mbalimbali.
Leo watazamaji watafurahi tuko na mwanasheria wa bodi. Hem, tuelezee mfumo mzima wa maadili katika bodi ya PSPTB ukoje?
Okay. Kwa mujibu wa sheria ya PSPTB, mfumo wa kushughulikia swala la maadili uko structured. Kwanza tuna sheria ambazo hawa wataalamu wetu wameelezwa, wanafundishwa kabisa na wanatainiwa hivyo wanafaulu.
Kwa hiyo presumption mojawapo tunachoassume ni kwamba wanajua, lakini likitokea sasa swala la maadili, bodi imeweka mfumo wa kulishughulikia. Moja, mkurugenzi na management yake, mtu yoyote ambaye ametenda kosa la kimaadili, bodi ina rejista maalum. Mtu yoyote ambaye anaona kuna tatizo la kimaadili anaruhusiwa kuleta malalamiko yake bodi. Na napenda kuchukua fursa hii kuambia mtu yoyote yule, aidha ni mwajiri, ni raia wa kawaida, ameona mtaalamu wa ununuzi na ugavi kokote alipo, sehemu anazofanyia kazi inaitwa PMU, Procurement Management Unit, au kitengo cha ununuzi na ugavi. Akigundua mtu anafanya kazi kitengo kile ambaye ni mtaalamu wa bodi amefanya tatizo la kimaadili, aijulishe bodi. Na namna ya kuijulisha bodi ni rahisi tu, anaweza aandike barua, anaweza apige simu, na sisi bodi tuna respond quickly. Na yamekuja mengi.
Mwanasheria, kwa kusaidia hivyo, mtazamaji wa Ongea na PSPTB, tunaweka namba zetu katika skrini yako. Piga namba hizo, utakutana na wataalamu wenyewe, waeleze eneo langu la kazi, kuna mtu ambaye hajasajiliwa, kuna mtu ambaye anafanya kazi hafati maadili ya ununuzi na ugavi. Pamoja na hayo pia tuna email yetu ongea@psptb.go.tz. Tutumie message. Mkurugenzi katuambia mambo ya confidentiality, hatutasema wewe ni nani, lakini tutafuatilia na tutasaidia katika kukuza uchumi wa nchi yetu. Endelea mwanasheria.
Nashukuru mtangazaji. Kwa hiyo huyo mtu akileta taarifa kwenye bodi, bodi tunazishughulikia. Tunazishughulikia katika namna ya kwanza. Moja, tunazichukua zile taarifa. Pili, katika mfumo wa ndani wa bodi tunazichunguza. Tunaweza tumuulize maswali, tutampigia simu katika namna ile ya siri tu, tutampigia simu atupe taarifa zaidi. Tukiona zile taarifa zinaweza kuonyesha kama kuna kosa, kwa lugha ya Kiingereza ni sita ya kitaalamu tunasema zimeestablish prima facie case, zimeonyesha kwamba zina uzito kweli, kuna kosa la kimaadili, tunaandaa hati ya mashtaka. Tunapeleka hatua ya pili. Bodi ina kamati maalum ya kushughulikia haya, inaitwa kwa lugha ya kigeni Registration Disciplinary Committee au kamati ya maadili. Ile kamati ya maadili inakaa na wajumbe wa bodi. Sisi upande wa management tunakaa kama washtaki, lakini kabla hajaenda pale, lazima yule ambaye ni mtuhumiwa tutampelekea mashtaka, tutamjulisha unashtakiwa kwa hili na hili, umekiuka maadili haya na haya na haya, kama ambavyo yatakuwa yamechunguzwa na kuonekana. Mwanataaluma au mfanyakazi akishajulishwa lile jambo, ana haki ya kujitetea, na tuambia kwamba ataleta utetezi wake kwenye ile kamati, na anaruhusiwa kuja hata na mwanasheria. Atakuja, kamati itamsikiliza. Ile kamati ina wataalamu. Kwa mujibu wa sheria, mpaka lazima mwakilishi atoke kwenye ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali na ana akili yake. Ni kamati ya weledi itamsikiliza. Ikimwona hana hatia itamjulisha, itapeleka taarifa bodi, makosa hayakuweza kuthibitishwa. Inaweza kuwa kweli au si kweli, lakini kiwango cha uthibitishaji hakikufikia, basi ataachiwa, ataendelea na shughuli zake. Ikionekana kwamba ametenda kosa, taarifa itapelekwa bodi. Bodi itatoa taarifa ajulishwe makosa aliyoyafanya na adhabu iliyochukuliwa. Na adhabu zinaweza kuwa kama za aina tatu au nne. Anaweza apewe onyo la kawaida kama kosa sio kubwa. Anaweza apunguziwe level yake ya usajili. Ataeleza mkurugenzi kuna level mbalimbali za usajili wa bodi. Anaweza ashue level ya usajili wake, au anaweza kufutiwa usajili wake. Zamani hivi vitu havikuwa na nguvu sana kwa sababu watu hawakulipwa mishahara kutokana na level ya usajili. Lakini sasa bodi kwa kushirikiana na utumishi wa umma na Wizara ya Fedha wameshaandaa kada ya utumishi wa umma ambayo imeanza kufanya kazi tarehe 1 Julai mwaka huu. Kwa hiyo watu watakuwa wanalipwa mshahara kutokana na kada za usajili. Maana yake ni nini? Akifutiwa kada ya usajili itamwathiri kwenye mshahara wake, itamwathiri kwenye profession yake. Akifutwa basi hawezi kuwa tena mtumishi katika ununuzi na ugavi na ajira yake itapotea. Lakini halifanywi kwa nia mbaya. Bodi inachukua bodi kwanza kama mlezi wanataaluma inawalea vizuri ili wawe na maadili mema. Lakini kama alivyosema mkurugenzi, swala la maadili mtu anaweza akiuke tu mwenyewe kwa tabia yake, basi ndio bodi ina step in kama.
Lakini mwanasheria, katika pitapita zako na katika ufanyaji kazi zako za bodi, umeshakutana na mambo kama hayo?
Kabisa. Tumewakuta katika mwaka huu peke yake tumeshawapeleka katika level ya usajili wanataaluma 21 ambao walikuwa wanafanya kazi za ununuzi na ugavi bila kusajiliwa. Na kwa mujibu wa sheria ya bodi ni kosa na ni kifungo mpaka cha miaka 2. Kwa hiyo tuko katika hatua za mwisho kabisa kuwapeleka mahakamani. Lakini tuliwapa muda miezi 6 wakamilishe usajili kama wana sifa. Kama wana sifa basi muda mfupi tutakuja kueleza hapa tutafanya nini.
Pate mapumziko mafupi, wapate kunywa maji eh. Unajua wana mengi sana ya kuzungumza. Niko na mwanasheria wa bodi Suleimani Mzava pamoja na mkurugenzi wa maendeleo ya wanataaluma kutoka PSPTB Bwana Ali Songoro. Tusikilize maneno matamu kutoka kwa wadhamini wetu na matangazo mawili matatu. Tutarudi tena mpate utamu wa Ongea na PSPTB katika maadili ya taaluma ya ununuzi na ugavi.
PSPTB inapenda kuwajulisha wanataaluma waliosajiliwa kuwa msimu wa kulipa ada za wanachama umeanza mwezi Julai mwaka 2016. Tafadhali lipia ada yako kwa wakati kupitia akaunti zifuatazo: NBC akaunti namba 011103017252, NMB akaunti namba 2013500374.
Mtazamaji wa Ongea na PSPTB, bado Ongea na PSPTB ipo hewani, na leo nimekuambia nipo na mkurugenzi wa maendeleo ya wanataaluma Bwana Ali Songoro pamoja na mwanasheria wa bodi Suleiman Mzamva. Leo wanaongelea maadili katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Narudi tena kwa mkurugenzi, umezungumzia changamoto mnazokutana nazo. Sasa nataka kujua bodi, hizo changamoto mnazitatuaje kama bodi?
Ya, kama nilivyosema, mambo ya maadili ni tabia, na tabia inabadilika kwa process, kwa mchakato. Kwa hiyo sisi tunatoa elimu kama sasa ambavyo tuko kwenye kipindi hiki cha kwako cha TV, alafu vile vile tunafanya training, tunatoa elimu. Sasa hivi tunapita katika kila chuo, kila mwaka tunapita karibu kila chuo kinachotoa taaluma hiyo ununuzi na ugavi, ili wale wanafunzi ambao wanamaliza, maana wengine wanakuwa na mtazamo kwamba ukitoka hapa wewe unaenda kwenye manunuzi, wewe unaenda kupiga tu ili utajirike, lakini tunawaeleza madhara ya kutokuwa na maadili. Kwa tunawafundisha ili wawe vijana wazuri, wakitoka waje watumikie taifa vizuri. Vile vile tunapita katika semina zetu mbalimbali, tunafundisha maadili na vile vile tuna vipeperushi ambayo tunatoa kuelimisha jamii na pia kama alivyosema mwanasheria, tunachukua hatua pale ambapo tunaona mtu amekiuka maadili, tunachukua hatua kama ambao amesema mwanasheria hapa.
Mwanasheria nao tuambiaje kutokana na swala hilo?
Kama alivyosema mkurugenzi, bodi swala la maadili naliangalia sana. Kwanza imeweka kanuni mahususi za maadili. Ukiachia kanuni za watumishi wa umma, lakini kuna kanuni mahususi kwa ajili ya wataalamu wa ununuzi na ugavi. Na bodi inafuatilia kwa kufanya, kuna vitu tunaita compliance inspection, kutembelea. Katika kutembelea taasisi mbalimbali za umma na taasisi binafsi, tunawasisitizia kabisa wanataaluma wafuate maadili kama reminder tu, kama kukumbushia. Lakini tunawaambia waajiri, linapotokea swala lolote la ukosefu wa maadili, ni swala la kosa katika kanuni za bodi, na tunawaomba kabisa waliripoti. Na nitarudia wito, yaripotiwe ili bodi ichukue hatua kwa mujibu wa sheria. Tunaamini hakika kama wangeripoti na kuchukua hatua, matatizo ya ununuzi yangepungua. Kama alivyosema mkurugenzi, serikali inatumia zaidi ya 80%. Taasisi, sekta binafsi na yenyewe inatumia hela nyingi sana katika manunuzi. Kama hii sehemu itakuwa abused, uchumi wa nchi generally utaanguka. Kwa hiyo tunawasihi waje watuambie, tutawachukulia hatua, na hasa taasisi za umma tukiwafutia usajili, tukishia usajili itapungua. Na tunawasihi vile vile waje katika mafunzo mbalimbali ya maadili ili kujikumbusha. Ni swala lina, kama alivyosema, linaathiri jamii nzima. Watu wanaona mtu anaokosea maadili akipata hela ni mtu mwenye uwezo. Kwa kuna sababu ya kuwa reminded. Na naweza niende mbali kwambia hata viongozi wa dini kwenye mahubiri yao ya siku kwa siku misikitini, makanisani, wawakumbushe waumini masuala ya maadili, ni muhimu sana.
Nikirudi kwa mkurugenzi, siku sio nyingi bungeni tumesikia kuna mabadiliko ya sheria katika ununuzi na ugavi. Hebu tuambie, hayo mabadiliko ya sheria yatasaidiaje kwa swala zima la maadili?
Ya, hii sheria ya ununuzi wa umma imefanyiwa marekebisho, lakini sheria yenyewe kwanza kama ilivyo, zile principles zake zinamwelekeza mwanasheria, mwanataaluma wa ununuzi na ugavi aende namna gani, anunue namna gani. Kuna principle ya usiri, confidentiality, katika kufanya tenda, na kwa kufanya hivyo unaleta ushindani ulio mzuri, na baadaye serikali itapata bei nzuri na watapata value for money.
Kuna principle mbalimbali ambazo zina
Hebu nikurudishe nyuma kidogo, watu wengine huwa wanauliza, mtu ambie value for money. Leo umeitaja na mara nyingi Mheshimiwa John Pombe Magufuli, rais wetu wa hapa kazi tu, anapenda kuzungumza value for money procurement, value for money. Hebu tuambie watazamaji waelewe.
Kwa kwanza tukiongelea value for money procurement, manunuzi yanayozingatia thamani halisi ya kitu unachokipata. Unaposema value for money, ukinunua kitu huangalii tu umenunua vingapi kwa shilingi ngapi, ni sawa, lakini bei uliyolipa na ile faida ambayo hicho kitu kitaleta katika jamii ndio value for money. Unaweza ukanunua vitu vingi, lakini vinaleta outcome gani katika society? Kinaleta outcome katika society, kinaleta unafuu gani katika kuhakikisha kwamba society inaenda? Ndio hiyo value for money. Hatuangalii tu wingi, tunaangalia hicho kitu unachokifanya wewe kama mtaalamu kinaleta faida gani. Unaweza ukafuata sheria yote vizuri, lakini ukatumia ujanja pale, hushikwi kwenye sheria. Umefanya kila kitu, lakini hicho ulichofanya sio value for money.
Mkurugenzi, tuendelee, jinsi gani inasaidia hii mabadiliko ya sheria?
Yeah, kwa hiyo mabadiliko ya sheria, mfano kama sasa hivi wamefanya GPSA walikuwa wana shortlist wakandarasi wakiweka na bei wakiwaweka pale. Kwa hiyo taasisi ya serikali ikitaka inaenda pale. Kwa hiyo sasa hivi wameondoa kwamba taasisi ya serikali inapoenda itakuta tu list ya supplier, lakini hamna bei. Kwa hiyo sasa pale huyu mtu anatakiwa atumie competition ili aweze kumpata yule mtu ambaye anaweza kusupply kwa bei nzuri na kitu kiwe na quality nzuri. Vile vile imeondoa, ilikuwa inakataza kufanya majadiliano ya bei, ilikuwa inajadili kwenye mambo mengine, lakini sasa hivi inaleta unajadiliana na bei. Kwa hiyo sasa wewe kama mwanataaluma lazima ufanye kwa uadilifu unapoenda kujadiliana, ili ujadiliane hata kwenye bei, ili uhakikishe kwamba taasisi yako inapata bei nzuri na kitu kizuri ili kiweze kusaidia hiyo taasisi. Kwa hiyo kuna mambo mengi pale ambayo yamefunguliwa na naweza kasaidia mwanataaluma kabisa.
Hebu tuje na kwa mwanasheria, unatuzungumziaje mabadiliko ya sheria ya ununuzi wa umma?
Yeah, ukizungumza ukiweka mabadiliko ya sheria na maadili, hakuna kipengele cha moja kwa moja, lakini outcome yake itakuja sana kwenye ishu ya maadili. Kwa mfano kwenye principle zimekuwa enshrined, zimewekwa vizuri sana kwenye 4A. Unazungumza masuala ya transparency, unazungumza masuala ya accountability, unazungumza masuala ya value for money, lakini unazungumza masuala kama purchasing from manufacturer. Unapoweka kama alivyosema mkurugenzi, unapoweka swala la transparency, maana yake kutakuwa na uwazi katika manunuzi ya umma. Sheria moja ya mambo sheria ilikuwa inalalamikiwa sana, sheria ya manunuzi ya umma hii kabla ya kufanyia marekebisho, kulikuwa na issue ya transparency na value for money. Ilikuwa natumia neno watu wa mpira wanalijua sana, technical foul, technical foul. Mtu anaweza kukiuka maadili bila kushikwa kutokana na setup ya sheria iliyokuwa.
Kwa ilikuwa inawabeba.
In a way, mtu anaweza kukiuka maadili lakini ionekane kwamba ni sahihi. Hakuna namna ya kumshika, ilikuwa ni ngumu sana. Lakini unaposema value for money, sasa manunuzi yote hayanunuliwi kwa mujibu wa sheria, lakini yananunuliwa yaonyeshe thamani halisi ya manunuzi. Kwa hiyo audit anapokwenda zaidi ya kuangalia umefuata taratibu, lakini anaenda thamani halisi ya manunuzi. Maana ni kwamba kama utafuata utaratibu wote lakini hakuna thamani ya manunuzi, then you don't have to buy. Kweli kanuni zote zimesema, lakini huyu mtu alikuwa shortlisted anauza hichi kitu shilingi 50, lakini bei halisi ya soko shilingi 20. Hata kama umefuata kanuni hutafuata. Lakini kwa sheria ya zamani ukifuata tu kanuni wherever, kama hakuna value for money unashinda. Kwa hiyo unaona ilikuwa kuna nafasi ya kwenda kinyume nyume.
Ndio maana watu walikuwa wanapata nafasi ya kupiga dili, unajua tukija huku tunapiga dili.
Maybe naogopa kusema moja kwa moja, lakini ili kwa kweli ukiangalia ileta huo mwanya, na haya mabadiliko yataleta faida kubwa kwa serikali kwenye manunuzi, na serikali mwisho wa siku ita appreciate manunuzi yaliyofanyika kwamba yamekidhi matakwa kwa ajili ya hizi kanuni, hasa hizi principles zilizowekwa za manunuzi. Na ni eneo ambalo nadhani hata wanataaluma wetu wamelipenda, na wenyewe kwenye majadili sisi tulishiriki sana PSPTB katika mabadiliko haya ya sheria.
Kwanza PSPTB ni wapongeze sana kwa sababu vipindi vyenu vinaelimisha umma na pia mmeshiriki katika mchakato kuanzia mwanzo mpaka hapa. Na ukiwa wewe, nashukuru sana mwanasheria wa bodi umeshiriki katika mchakato, mkurugenzi naye ameshiriki katika mchakato. Lakini nikiangalia suala la muda kidogo, najua mna mengi ya kuzungumza. Naomba nirudi kwa mkurugenzi, una wito gani katika Swala la maadili kwa watu wataalamu wa ununuzi na ugavi, kwa waajiri na kwa wananchi pia.
Labda kama nilivyosema, wananchi wajue kwamba nchi ni ya kwetu. Kwa wakikuta kwamba kuna mtu ambaye anakiuka maadili kwa kujinufaisha kwa ajili ya hela za umma,
Kwa maana una support msemo wa rais wetu, nchi haina mwenyewe, ni ya wote,
sana, nchi ni ya wote na madhara yakipatikana ni ya wote. Kwa hiyo ajue kwamba madhara haya asiyapate sasa hivi, anaweza kumpigia makofi na kupongeza jirani yake kwa sababu atampa pipi kidogo na nini, lakini madhara ya muda mrefu yatakuwepo. Mahospitali yatakuwa na dawa, madaraja yatavunjika tena, serikali itabidi ipeleke hela tena, ambazo hizo hela zitakiwa zikafanya kazi nyingine. Kwa hiyo waweze kuripoti, wasiweze kumpigia wewe makofi tena, ingetakiwa wamzomee. Kwa wanafunzi, kwa wanataaluma wenzangu, naomba wafanye kazi kwa uadilifu, kwa sababu kwa kufanya vibaya, kwa kukiuka maadili, unaisababishia hasara serikali, na kuisababishia hasara serikali maana yake bibi yako, mjomba wako na nana wenyewe wataathirika. Lakini vile vile kama mwanadamu, kama mtu chini ya jua, kwani usifanye vizuri? Kwa sababu hata kanuni za Mungu, vitabu vya Mungu vinakataza. Kwa wanafunzi ambao wanasoma sasa hivi, wanafunzi wanasoma wengi sana, wanakimbia procurement. Mjue kwamba mnaenda kushika keki ya taifa, lazima muweze kuienda vizuri, lazima muwe na maadili mazuri. Kama unajua kwamba hutaweza kukaa maadili, basi ujue kwamba sio penyewe, hebu uachie hiyo kozi haraka.
sio penyewe pa kwenda huko. Na kwa waajiri unazungumziaje? Naona umewasahau
Waajiri, hebu waajiri watu ambao wanatambuliwa na bodi. Sisi tunapowasajili hawa watu tunaangalia vyeti vyao, tunaangalia na maadili pia. Kwa hiyo waajiri watu ambao wameajiriwa, wamesajiliwa, ambao watu hao watakuwa na umahiri wa kutosha na watawafanyia kazi zao vizuri, na kama wakileta shida waripoti kwetu, tutawashughulikia.
mtazamaji, huyu ni profession yake, ndio maana anazungumza sana kwa uchungu eh. Sasa uje nirudi kwa mwanasheria, nao unazungumzaje wito wako kwa waajiri, wanataaluma na wananchi pia wa kawaida?
Waajiri, wito wangu mkubwa waitumie bodi. Mlango wa bodi uko wazi kabisa. Swala lote linalohusiana na maadili ya mwanataaluma, swala lote linalohusiana na ushauri ambao uko chini ya kiwango mwanataaluma atujulishe. Sio tu kwamba tutautumia, sio tu kwamba kwa ajili ya kumshtaki, hata kama hakuna kosa, lakini sisi kama wanataaluma tutaona namna ya kuongeza taaluma yule mwanataaluma wetu. Waajiri watutumie hata kuwaelimisha consultants. Manake watu wote wakijua inasaidia maadili. Sometimes issue ya maadili inaweza iletwe tu na user kutokujua namna ya kutumia, inaweza iprovoke swala la maadili, inaweza iprovoke swala la rushwa. Kwa hiyo nawaambia waajiri waje watutumie, tutaleta wataalamu wetu na tutawapa hata wao utaalamu. Wanataaluma nawaambia wa feel proud na taaluma yao. Watakapoitendea taaluma yao vizuri, basi watakuwa wamefanya jambo jema kwa taifa lao, na siku zote watajisikia wameleta mabadiliko mema kwa jamii yao. Jamii kwa ujumla, jamii iwe pioneer, iwe mbele kwenye swala la maadili, kwa sababu ni swala la maadili toka nyumbani, makazini na familia kwa ujumla, makanisani na kote, tuhubiri maadili. Kwa sababu moja tu, utaalamu, taaluma, profession bila maadili ni utupu, haina msaada wote kwa jamii.
Nishukuru sana, shukuru sana mtazamaji wa Ongea na PSPTB. Nimefurahi sana mwanasheria anasema taaluma yoyote bila maadili haina maana. Kwa hiyo uwe nesi, uwe mwanasheria, uwe mtu wa au wanaitwa HPMU na wengine wengi, maadili ni kitu cha muhimu. Kumbuka tu leo tunazungumzia maadili katika taaluma ya ununuzi na ugavi. Nilikuwa na wageni wangu kutoka Bodi ya Ununuzi na Ugavi PSPTB. Nilikuwa na mkurugenzi wa maendeleo ya wanataaluma Bwana Ali Songoro. Nakushukuru sana na karibu tena siku nyingine uelezee, kwa sababu nimekuona una mengi sana ya kuzungumza na naongea ni kutoka kwenye moyo wake kwa na vinamgusa.
Asante sana. Asante sana. Asante sana.
Pia nikushukuru mwanasheria wa bodi, mwanasheria wa PSPTB Bwana Suleiman Mzava. Nashukuru sana. Watu wengi walikuwa hawajui sheria inasemaje, wanafikiri bodi inaendeshwa tu inaendeshwa tu, kumbe tuna mtu mkubwa kama wewe na anaelezea watu vitu kama hivi. Usituchoke, tutakukaribisha tena na tena uwaambie Watanzania mengi.
Asante sana.
Hadi kufikia hapa sina la ziada. Langu jina Shamim Ali Mdee. Siku nyingine muda na wakati kama huu, nawapenda sana.